Ijumaa leo katika ulimwengu wa historia, Aprili 15 mwaka 2014, linakumbukwa tukio la mauaji mabaya zaidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan Kusini, ambapo inaelezwa kuwa takriban raia 200 walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi baada ya kutafuta hifadhi katika nyumba za ibada pamoja na hospitali. Mauaji hayo ya mwaka 2014 ya Bentiu yalitokea tarehe kama ya leo Aprili 14 ya mwaka 2014 katika mji huo wa Bentiu kaskazini mwa Sudan Kusini wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan Kusini. Shambulio hilo limefafanuliwa na The Economist kama mauaji mabaya zaidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuwahi kushuhudiwa nchini humo. Kabla ya shambulio hilo, watu walikuwa wametafuta hifadhi katika maeneo ya ibada na uponyaji, huku kituo cha redio cha eneo hilo kikionyesha makamanda wa waasi wakionya makabila fulani. Wachunguzi wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa walisema ya kwamba baada ya waasi kuteka mji wa Bentiu kutoka kwa vikosi vya serikali katika vita vikali, watu wenye silaha walitumia siku mbili kuwawinda wale ambao waliamini kuwa wanawapinga. Wauaji hao walitambuliwa na Umoja wa Mataifa. Walitoka sehemu kama misikitini hadi kanisani na hadi hospitalini, wakiwatenga watu kwa kabila na dini na hata kuwapiga risasi na wengine wakiachwa. Raia walio wengi waliuawa katika hospitali kuu ya mji huo, katika kanisa Katoliki na hasa katika msikiti wa Kalbele, ambapo mamia ya watu walikuwa wamejificha na ambao waasi waliwatenganisha watu wa mataifa na makabila fulani na wengine kuwaua, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Mmoja kati ya watu walioponea chupuchupu wakati wa mauaji hayo alikuwa ni mbabe wa vita maarufu wa zamani na kamanda anayeunga mkono serikali Peter Paul Jack. Wiki moja baada ya shambulio hilo, miili ya watu ilionekana kutapakaa mitaani. Basi siku kama leo katika historia, Aprili 15 ya mwaka 2014, inakumbukwa tukio la mauaji mabaya zaidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Sudan Kusini, ambapo takriban raia 200 walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi baada ya kutafuta hifadhi katika nyumba za ibada pamoja na hospitali.